Jumla ya wafungwa 110 wa Kipalestina wameachiliwa kutoka gereza la Ofer nchini Israel, ofisi ya vyombo vya habari vya wafungwa inayoendeshwa na Hamas imethibitisha. Wakati huo huo, mateka wanane wa Israel na Thailand waliokuwa wakishikiliwa Gaza wameachiliwa na kuwasili Israel. Katika mji wa Ramallah, Ukingo wa Magharibi unaokaliwa na Israel, shangwe na furaha zimetawala mitaani huku maelfu ya watu wakikusanyika kuwapokea wafungwa wa Kipalestina waliokuwa wameachiliwa. Mateka watatu wa Israel waliokuwa wameachiliwa, Arbel Yehud, Gadi Moses na Agam Berger, wameungana na familia zao. Familia ya Yehud ilitoa taarifa ikisema wamefurika na hisia nyingi baada ya kumwona tena. Wakati huo huo, mateka watano kutoka Thailand waliokuwa wametekwa Oktoba 7 walikuwa wamewasili Israel kwa usalama. Walikabidhiwa kwa vikosi maalumu vya Israel baada ya kuhama kutoka Gaza kupitia Shamir Medical Center, ambapo walipokelewa na balozi wa Thailand nchini Israel, Panaba Chandraramya. Awali uachiliaji wa mateka hao ulisuasua baada ya machafuko kuzuka katika Khan Yunis kusini mwa Gaza, wakati mateka 7, wawili wa Israel na watano wa Thailand wakiachiliwa. Mateka mwingine wa Israel, Agam Berger, aliachiliwa kivyake katika kambi ya wakimbizi ya Jabalia kaskazini mwa Gaza. Msemaji wa jeshi la Israel IDF, Admiral Daniel Hagari, alisema kuwa matukio magumu yaliyoonekana leo Gaza yaliweka maisha ya mateka wetu hatarini. Hamas inapaswa kuwajibika. Hatutoruhusu hatari kwa mateka tena, wala Hamas kukiuka makubaliano. Hagari aliongeza kuwa Israel inajiandaa kwa awamu nyingine ya kuachiliwa kwa mateka siku ya Jumamosi. Kwa mujibu wa huduma za magereza ya Israel, wafungwa wa Kipalestina waliokuwa wakienda Ukingo wa Magharibi na Yerusalem Mashariki walitoka gereza la Ofer karibu na Ramallah. Wengine waliokuwa wakielekea Gaza walitoka gereza la Ketziot kusini mwa Israel na kupelekwa mpakani Kerem Shalom, eneo lililo karibu na mpaka na Misri. Jeshi la magereza linafanya kazi kwa mujibu wa makubaliano ya kidiplomasia ya kurejesha mateka kwa ushirikiano kamili na vyombo vyote vya usalama, lilisema jeshi hilo katika taarifa yake. Katika Tel Aviv, maelfu ya watu walikusanyika katika Hostage Square wakifuatilia tukio la uachiliaji wa mateka kupitia matangazo ya moja kwa moja. Watu walishangilia, walikumbatiana na hata kulia walipoona mateka wakiwasili kwa usalama. Mabadilishano haya yanafanyika huku hali ya Gaza na Ukingo wa Magharibi ikiwa bado tete, huku waangalizi wa kimataifa wakisubiri iwapo hatua hizi zitaleta matumaini ya suluhisho la kudumu kwa mzozo huu wa muda mrefu.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.